Awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Wakati ule wafuasi wawili Emau walisimulia wale 11 wenzao yaliyotukia njiani na jinsi walivyomtambua Yesu katika kumega mkate. Walipokuwa wakisema bado mambo haya, Yesu mwenyewe alisimama katikati akawaambia, "Amani iwe nanyi." Katika mahangaiko na hofu yao, wakidhani wanaona zimu, akawaambia, "Mbona mnahangaika na kuona shaka moyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu, ni mimi mwenyewe. Mniguze na kuona, kwa maana zimwi hamna mwili na mfupa kama mnavyoona mimi kuwa nayo." Baada ya maneno haya, akawaonyesha mikono na miguu. Walishindwa bado kuamini kwa jinsi walivyofurahi na kushangaa. Basi akawaambia, "Mna chakula chochote hapa?" Wakampa kipande cha samaki wa kukokwa, akatoa akala mbele yao. Kisha akawaambia, "Hii ndiyo maana ya maneno yangu niliyowaambia nilipokaa bado nanyi, yaani lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika sheria ya Musa na katika manabii na Zaburi." Halafu wakafunguliwa akili wapate kufahamu maandiko. Akawaambia, "Ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka katika wafu siku ya tatu, na kwa jina lake ihubiriwe toba na maondoleo ya dhambi kwa mataifa yote, kuanzia Yerusalemu. Nyinyi ni mashahidi wa mambo haya.